Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Tukiwa tunaendelea katika darasa letu la fiqhi, kikiwa ni kitabu cha Safinatu nnajaa, tulimaliza nguzo za Kiislam, arkanul Islam. Ni vyema sana tukawa tunazihifadhi kama hizi nguzo za Kiislam. Ikiwa mtu hazijui kwa moyo, basi akazijua, ni vizuri sana kwa mpango wake. Lakini vile vile nguzo za iman, na ndilo darasa la leo, tutaangalia nguzo za iman. Shekhe akaanza katika kitabu chake kwa upande wa faslu ya nguzo za iman. Bismillahir Rahmanir Rahim. Faslun, kipambanuzi. Arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita. Arkanul imani sita, nguzo za imani ni sita. Imani imebebwa katika nguzo hizi sita. Hizi nguzo sita ndio utambulisho wa imani yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa hizi utakuwa umeziamini, manake ndio imani yako itakuwa imeshikwa kisawasawa katika misingi yake na imekaa mahala pake. Akatuambia Sheikh, an tu'mina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake, wa kutubihi, na kuamini vitabu vyake, wa rusulihi, na kuamini mitume yake, wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho, wa bil qadri, na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu. Wa bil qadri, na kuamini qadri ya Mwenyezi Mungu, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allahi ta'ala, inatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Min Allahi ta'ala, inatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Nitaelezea kwa ufupi kuhusiana na hili jambo la nguzo za imani. Nguzo za imani tumeambiwa ya kwamba, ya kwanza tumeambiwa katika nguzo sita, antumina billahi, ni kumwamini Mwenyezi Mungu. Huwezi kuwa na imani kwamba wewe ni mu'min ikiwa huamini kwamba kuna Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu huyo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake, bila kushirikisha kwamba kuna Mungu mwingine. Huyu peke yake Allah, kumwamini, imani kwamba yupo, ni mwenye nguvu, ni mfalme, ndiye mfalme wa wafalme wote, na ni mwenye utukufu na hashindwi na jambo. Itikadi yako, imani yako iweko huko kwanza. Lakini ya pili, wa malaikatihi, na kuamini malaika wake. Malaika kwamba wapo, na malaika wamekuja kwa kazi maalumu, na Mwenyezi Mungu amewasifia kwenye Qur'ani kwamba la yasuna Allaha ma amarahum, hawamuasi Mwenyezi Mungu kwa yale aliyowaamrisha, wayafaluna ma yu'marun, na wanayafanya yale walioamrishwa. Hawamuasi Mwenyezi Mungu, lakini vile vile wanayafanya walioamrishwa. Hao ndio malaika, wana nguvu. Tumeambiwa katika Qur'ani malaika ni wenye mbawa, wengine wana mbawa mbili mbili, tatu tatu, ni wakubwa watukufu. Tukimwangalia Jibrilu alayhi salam, tunaambiwa wasifu wake tu, basi urefu wake ni kutoka mbingu ya saba mpaka ardhi ya saba, na upana wake ni kutoka mashariki hadi magharibi. Ni wakubwa, ni viumbe wakubwa na watukufu, na wanafanya kazi kumtumikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hao malaika, kuna malaika kazi yao ni kusujudu tangu dunia ilipoumbwa, tangu walipoumbwa mpaka dunia itakwisha, wao wamekaa kwenye sijida tu wanamsujudia Mwenyezi Mungu, ndio kazi yao. Na kuna malaika wao kazi yao ni tasbihi tu, subhanallah, subhanallah, subhanallah. Kuna malaika wao la ilaha illa Allah, mwanzo mwisho, kazi yao ni hiyo. Kwa hiyo malaika wengine ndo hao kwenye mvua, wengine kwenye kutoa roho. Malaika ni kama hivyo. Kwa hiyo kazi ya malaika ni mbali mbali na ni kumtumikia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo kuamini kwamba hili la malaika wapo, ukija ukibishana na watu ukapinga ukanusha, imani yako hamna, huna imani. Kwa sababu nguzo katika nguzo sita hizi lazima uamini zote, ndipo uwe muumini wa kweli. Nguzo ya tatu ya imani tukaambiwa wakutubihi, na kuamini vitabu vyake.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshusha mitume yake na mingine akaipa vitabu. Vile vitabu tuviamini vyote kama vilikuwa ni vitabu Mwenyezi Mungu na ni vitabu vya haki na kweli. Na tukitoa mfano ni vitabu vinne. Taurat akashushiwa Nabii Musa. Nabii Musa alishushiwa kitabu cha Taurat. Injil akapewa Nabiullahi Isa alayhi salam. Zabur akapewa Nabiullahi Daud, Nabii Daudi alayhi salam. Na kitabu cha Quran akapewa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kuamini vitabu vinne hivi ndiyo imani yako pia itakuwa imekaa sawa sawa. Ukipinga kimoja tu basi huna imani, huna Uislamu. Wa bil yaumil akhir, na kuamini siku ya mwisho. Pia katika nguzo za imani ni kuamini siku ya mwisho, kwamba kuna siku dunia itafikia mwisho na watu wote wataondoka, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, wanufikha fi suri fasaiqa man fi samawati wa man fi al-ardh illa man shaa Allah, na litapulizwa parapanda baragumu, wataondoka, watakufa wote walioko mbinguni na ardhini. Baadaye ndio litakuja kupigwa baragumu jingine, watafufuliwa wote waliokufa tangu Adamu mpaka Nabiullahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa ajili ya kwenda kwenye uwanja wa hukumu, na ndio kiyama chenyewe. Kwa kuamini kwamba kuna siku ya mwisho, hiyo ni katika imani, ni katika nguzo za imani. Kinyume na hivyo, ukipinga, ukiwa na shaka tu kwamba kweli kuna siku ya mwisho, kweli kuna kiyama, kweli kuna kulipwa, kuna pepo, kuna moto, basi utakuwa wewe tayari umeingia katika ukafiri, na wewe ni kafiri, kwa sababu utakuwa nguzo katika nguzo za imani huna. Wa bil qadri, na kuamini qadari ya Mwenyezi Mungu, khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allahi taala, inatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Hapa kuna somo kubwa, lakini mimi nitafupisha sana, labda siku yake itokee katika masiku tuzungumze kuhusu qadar. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameshapangia kila kitu, lakini asije akatokea mtu kwa kufahamu vibaya hii qadar akasema mimi ndo nimeshajaliwa nisiswali, mimi nimeshajaliwa niwe muasi. Mwenyezi Mungu hajakujalia uwe muasi, na Mwenyezi Mungu hamdhulumu mtu. Mbona hukai ukawa huli chakula ukasema Mungu kashanijalia nisile chakula? Uongo. Lakini husemi naumwa nisile dawa, maana Mungu kashanijalia ndo niumwe. Hapana. Umewekewa ukiumwa unakula dawa kwa khiari yako, na umepangiwa swala kwa akili zako, basi ufafanue, uchambue kwamba hili la haki, hili la batil. Kakupa akili Mwenyezi Mungu na akakufanya wewe uwe na akili na utambuzi. Basi kutumia akili hizo na viungo vyake na neema zake Mwenyezi Mungu uweze kupambanua kheri na shari, na wewe kuzielekea kheri na kuziacha shari. Kwa hiyo wabilqadri, na kuamini qadari kwamba khairihi, khairi yake, wa sharrihi, na shari yake, min Allahi taala, zinatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Zote hizi zinatokana na Mwenyezi Mungu mtukufu. Allah subhanahu wa taala anajua kilichotokea, kinachotokea na kitakachotokea. Na lau hichi ambacho kinatokea kisingetokea, kipi vipi ingekuwa dunia? Kwa hiyo ni ilmu yake Mwenyezi Mungu, anajua yote yanayotendeka na yatakayotendeka baadaye, lakini amemwacha mwanadamu huru, akampa mwongozo ili ikiwa ataufuata mwongozo ule atanusurika, na ikiwa atauacha mwongozo ule atakuwa ni mwenye kufeli na mwenye kupotea na mwenye kuanguka kabisa duniani na akhera. Insha Allah, hizo ni nguzo za iman. Basi tuzikamate, tuzihifadhi na tuzifahamu ili darasa zetu ziweze kuendelea vizuri, na insha Allah Mwenyezi Mungu atuzidishie ilmu, atupe fahamu na atuongoze katika njia iliyonyooka kuweza kumtambua yeye na kuweza kuijua dini yake. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.